Then we get embarrassed.
Shirika moja lisilo la serikali eneo la Ntimaru Kuria linaendelea kuwahamasisha wanafunzi kuhusu mbinu za kukabiliana na tamaduni zilizopitwa na wakati kama ukeketaji, mimba za mapema pamoja na ndoa za mapema. Shirika hilo linafanya hivyo kwa kuwawezesha wanafunzi hao kiuchumi kupitia miradi kadhaa kama vile ufugaji wa kuku na kilimo cha mboga. Mpango huu unalenga kuwawezesha kiuchumi wanafunzi hao wakiwa bado na umri mdogo ili wajisimamie pamoja na familia zao. Mipango hiyo inaonekana kusaidia kukabiliana na kiwango cha juu cha umaskini.
We believe that where women thrive, the communities prosper. Are oriented towards the social and economical improvement, and this is what we are. This is the stories that we are getting when we are visiting homes. We see that change.
Through this kind of project, we hope that people, not only women and girls, but all the people in the society can empower them and find some better practices to improve their own life.
Watoto wakati walianza na kukuza mimea kama inaitwa carrots, hizi vitu, these horticultural crops, and walikuwa wanauza, na sisi ndio tulikuwa wale wa kununua wa kwanza. Iwe kama funzo kwao, wajue kumbe hizi zinaweza toa pesa.
Bila shaka tukitoka kule kaunti ya Migori, nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuingia kwenye mjadala kuangazia ziara ya rais katika eneo la Mlima Kenya, eneo la kati unavyotaka.